Kama wadau wa soka tulikuwa tunasubiri kwa hamu katika mchezo wa Juventus dhidi ya klabu ya Barcelona, ambapo Juventus wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 katika dimba la Camp Nou, huku Cristiano Ronaldo akifanikiwa pia kuongeza rekodi yake katika ufungaji wa mabao mengi katika ligi ya mabingwa barani Ulaya. Mimi naitwa Idmola, hii ni SamMisago Sports. Ronaldo usiku wa Ulaya aliingia wavuni mara mbili kwa mikwaju ya penalty kunako dakika ya 13 na dakika ya 52, huku goli lililofungwa na Weston McKennie kunako dakika ya 20. Hivyo basi idadi ya goli 3 imekamilika, lakini Cristiano Ronaldo mpaka sasa tunazungumza, mwanamichezo, amefunga mabao 14 katika mechi 17 rasmi dhidi ya Messi huko Camp Nou, na Messi amefunga mabao 7 katika mechi zake 17 rasmi dhidi ya Cristiano Ronaldo huko Camp Nou. Ronaldo bado anaendelea kuandika rekodi nzuri hususan katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia mwanamichezo, tulishaweza kuzungumza kwamba Messi si mwenye furaha kwenye klabu hiyo, kwa sababu tangu Barca wachezee kile kipigo cha bao 8-2 dhidi ya Bayern Munich kutokea Ujerumani, Messi aliomba kuondoka. Lakini pia Barcelona ilipoteza mchezo wa El Clasico, lakini pia imepoteza mchezo dhidi ya Atletico de Madrid. Lakini pia wapo katika nafasi ya 9 katika ligi ya Hispania mwanamichezo. Lakini pia Ansu Fati ameumia, huku leo usiku wa Ulaya amepoteza tena dhidi ya Juventus. Hatima ya Messi haijajulikana bado, nini ambacho kinaendelea hapa kati ya Messi na klabu ya Barcelona. Je, Messi ataendelea kuwa na furaha kwenye klabu hiyo? Kwa sababu Suarez pia aliwahi kutusanua kwamba ukitaka Messi asalie pale Barcelona, uongozi ubadilishwe. Uongozi umebadilika, lakini bado hali ni mbaya na hakuna dalili zote zile za Messi kuongeza kandarasi mpya ya kuendelea kuitumikia klabu ya Barcelona. Comment yako nini mwanamichezo kwenye hili? Mimi naitwa Idmula, we out yo.